Tuzijue kwa majina basi kidogo.
Wataulizana, afu nikaja nikatoa ile ya Usinikumbushe.
Oh yes. Oh yes.
So ziko mbili. Hizi zingine nimetoa single single.
Okay.
Yeah.
Kwenye huu mwaka 2023 nimeona unakuwa unaachia sana single nyingi tu.
Lakini pia niliachia EP ya.
EP. Hapo kwenye EP mwaka jana.
Mwishoni mwa mwaka jana ya mwezi wa 12, yes,
Take Over. Okay. Vipi maendeleo yake kwenye mitandao ya kijamii?
Imenisaidia hasa kwenye digital platform kule kwenye Audiomack, Boomplay. Niko nilikuwa nalenga zaidi kuinuka kwa sababu muziki umehamia kule sana.
Oh yes.
Kwa hiyo nilikuwa nataka kupiga hatua kidogo.
Okay.
At least imeniwezesha kupata streaming ya kutosha.
Okay.
Yani niweza kufika milioni 1 nadhani baada ya kuachia hii.
We, da, wengi sana.
So nashukuru Mungu imetimiza lengo na mwaka huu nitakuwa naachia albamu.
Oh yes. Okay.
Yeah.
Sawa, ujio wa EP, Take Over EP, labda umeleta mabadiliko gani kwenye mfumo wa uimbaji wa Anicet Butati na tulivyomzoea katika albamu ya Wataulizana, Usinikumbushe, kuna mabadiliko gani hapa?
Nilibadilika sana kwa sababu digital platform bwana, kule kuna aina ya nyimbo ambazo zinasikilizwa.
Oh yes.
Kwa hiyo
Oh yes. Kwa hiyo sio tu kila wimbo yani ukiwa kwenye digital platforms unasikilizwa.
sijajua kwa mtazamo wangu kuna aina ya nyimbo ambazo ukiweka kule zinasikilizwa sana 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 kwenye muziki wa kisasa.
Okay.
Ukiangalia mimi muziki ambao naimba kidogo ni ule ambao hata kijijini ukienda utaukuta, lakini kule kwenye digital platform kule ukienda huwezi kukuta sana.
Ndio.
Kwa hiyo angalau muziki wa kisasa kisasa hivi wanapenda kusikiliza.
Wow. Na.
Kwa hiyo nilijaribu kwenye EP hiyo, ukakuta kuna nyimbo ambazo nimejaribu kuimba kisasa.
Yes. Okay.
Yes.
Hata hiyo yenye Take Over hiyo naona kuna maneno ya Kiingereza mule ndani.
Kuna mpaka Kiruga mle.
Eh? Hatari sana. Bana, twende kwenye digital platforms tuweze kumsikiliza, utaweza kuelewa anachokizungumza.
Yes.
Okay, Anicet Butati ndani ya miaka 7 tunatamani kuweza kujua sasa mafanikio ambayo umeweza kuyapata kimwili na kiroho.
Sasa mafanikio ambayo naweza kuyazungumzia sana mimi ilikuwa ni kwa sababu ndoto yangu ilikuwa ni kusimama kwenye madhabahu kubwa, kutumika kwa ukubwa.
Oh yes.
So vile ambavyo natumika, naenda huku natumika, naenda natoka nje ya nchi natumika, nasimama kwenye madhabahu kubwa natumika.
Ndio, ndio.
Hayo ndo mafanikio yangu makubwa ambayo najivunia, ambayo kwa sehemu kubwa nimeyafanikisha.
Okay. Na karibu kila mwezi tumekuwa tuna, hata nikikupigia simu huko mkoani unafanya huduma. Ni ulichokigundua labda pengine nini wanaona kwa Anicet Butati? Maana yake umekuwa na mialiko mingi sana ya mikoani.
Hakuna ambacho wanaona cha tofauti, lakini wanatamani kupata tu huduma ambayo huduma Mungu ameweka kibali.
Oh yes.
So vile inavyowafikia kule wanatamani Anicet Butati afike maeneo yale kwa ajili ya kuinjilisha kwa njia ya uimbaji.
Oh yes.
Yeah.
Na unamudu vipi? Uko na production yako pale Manzese, unakwenda mikoani, unakwenda huku na huku, unafanya mziki wako wewe kama wewe. Yaani mambo unayagawagawa vipi?
Production pale kuna watu wanasimama kama sipo.
Oh yes.
Ehe, na mdogo wangu pale anasimama vizuri kabisa. So maelekezo yanatosha. Nikitoka naweza nikaacha maelekezo hiki hivi hivi sawa.
Okay.
Kakuta kitu kinaenda vizuri kabisa.
Sawa. Kuna waimbaji unawasimamia?
Ya, tumeanza na mwimbaji anaitwa Zakaria Kayanda.
Okay.
Nadhani mwezi huu tunaweza tukaongeza mtu mwingine.
Ndio, ndio.
So nadhani mwaka huu na yeye tunamwandalia albamu yake. So tutakapoanza kuachia nyimbo zake, tuliachia mbili kwanza. So tunataka tuanze kuachia zingine kwa mfululizo. So tumeanza na Zakaria Kayanda. Nadhani ukipita kwenye channel yangu ya YouTube ukaandika Anicet Butati featuring Zakaria Kayanda, utamuona huyo kijana bwana mzungumzia.
Okay. Okay, okay.
Yes.
Sawa. Kuna wakati nilikuwa naongea na Mwasabwite, anasema anafanya kazi za production na mke wake. Production yako mke wako huwa anapita pita hata? Ama mnafanya naye kazi? Inawezekana sio tu kupita.
Sasa ya kwangu imekaa kiume.